Kwale wanatarajiwa kufanyiwa ukaguzi wa saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti kupitia mfumo mpya wa teknolojia wa AI. Wataalamu wa afya wanasema kuwa utumizi wa AI unarahisisha pakubwa matibabu ya ugonjwa huo ikilinganishwa na mfumo wa kawaida wa ukaguzi. Wataalamu hao walikuwa wakizungumza katika hospitali ya Kinondo ambapo kambi ya ukaguzi wa saratani bila malipo inaendelea kwa siku 3 sasa.
An expert can train an AI to detect, for example, abnormal cells in a pap smear, in a cervical smear. And by that, you can create these virtual experts that can assist the human experts.
Teknolojia ambayo tumepata inaweza kufupisha mno muda wa kungojea matokeo ama results zako zinaweza kupatikana mapema zaidi na imefupisha mno wakati huo wa kungojea.
By having diagnostics, we can make sure that we are treating individuals for the right disease.
Girls between 9 to 14 years tunahakikisha wamepata HPV vaccine huko mashuleni. Tunahimiza wamama wapeleke watoto mapema, maanake tunavyoendelea kufanya utafiti tunaona kwamba watoto wengi wanapata kansa ya uzazi mapema. Tunahimiza pia muda huu ni kwamba mama akienda kwa zahanati yoyote ama akikuja kwa hospitali yoyote ahakikishe kwamba akifanyiwa cervical cancer screening amefanyiwa pia breast screening. Hayo mambo mawili yaambatane.
Nikaona ni vyema nifike hapa ili nije niangaliwe afya ya mwili wangu kwa sababu ni muhimu sana. Mimi kama mwanamke, kama mama, ni muhimu kuja kujulikana afya yangu ikoje.
Nimewahi kupimwa ya kizazi lakini sijawahi pimwa ya matiti. Sasa wanawake wenzangu, naomba kila tujitokeze kwa wingi, maana sasa hivi ugonjwa umekuwa mwingi sana, unaathiri sana hasa sisi wanawake.
Na kamati ya mazingira, utalii.